Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillahi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala fi muhkam kitabi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu alazim. Suratul Baqara aya 183. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama tunavyofahamu tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupo mbele yetu na fursa adhim, fursa kubwa sana kwa yeyote aweza kuidiriki fursa hii. Wapo wengi waliotamani kuweza kufikia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweza kuwafikisha. Mimi na wewe tumeweza kuidiriki fursa hii adhim ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tutumie fursa hii ipasavyo ili tuweze kufika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa wasafi kabisa, tukiwa tumesamehewa madhambi yetu. Kama qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmefaradhishiwa kufunga enyi mlioamini kama waliofaradhishiwa waliotangulia kabla yenu. Lengo na madhumuni ni nini? Lengo ni hili, mpate kuwa wacha Mungu. Na pia Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake anasema, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote mwenye kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi husamehewa madhambi yake yote aliyotanguliza. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama tunavyofahamu, hii ni fursa adhimu kwetu sisi ya kudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tekeleza ibada hii, ibada ya saumu, na nguzo hii katika nguzo za Kiislamu, katika zile nguzo tano za Kiislamu, basi na saumu ni miongoni mwa nguzo hizo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, mbele yetu kuna fursa adhimu ya kuweza kutekeleza nguzo hii, nguzo ya saumu. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna fadhila nyingi sana pindi utakapozidisha kufanya ibada, pindi ambapo utapokuwa unafanya yale mambo yaliyokuwa mema. Kama tunavyofahamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, kama qala Allahu Ta'ala fi muhkam kitabi, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kama anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Basi hakuna budi mimi na wewe ndugu zangu kukithirisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika kusoma sana Qur'ani, katika kufanya yale mambo ambayo yanamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoa sadaka, kusimama usiku, kufanya ibada mbalimbali ili tupate thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu hii ni opportunity. Opportunity never come twice. Na kama tunafahamu kwamba chance haiji mara mbili. Leo hii umepata kudiriki Ramadhani, huwezi ukajua kama hii ndio itakuwa Ramadhani yako ya mwisho ama la. Mimi na wewe hatufahamu. Kwa hiyo ukipata chance kama hii itumie ipasavyo, huenda isikurejee. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, nilikuwa napenda kuwakumbusha katika swala hili, katika fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yapo mambo mengi ukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujira wake ni mwingi, na tufahamu ya kwamba ukifanya jema ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ujira wake unakuwa ni mara mbili zaidi ya kuliko miezi hii mingine isiyokuwa Ramadhani. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuzidishe katika kusoma Qur'ani, kufanya wasaili ibadati ili tuweze kupata thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna nas'alullaha an yubarik lana wa yataqabbal minna salih al-a'mal. Wa ila huna ahsantum wa shukran lakum ala husni al-istima'i. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.